We kiki kulea watoto peke yako especially, alafu hakuna kitu kinauma kama wazee wao wakiwa hai. Bora ulee watoto yatima ujue hawana baba, lakini especially naumia kwa sababu ukiangalia nguvu sina, sifanyi kazi, sifanyi chochote, na kila ninachotaka kufanya basi nawaambia ni ukweli, yeye ndo anakiharibu. Hakuna maendeleo, hakuna. Najikuta tu ndakana mpaka najiuliza, unakaa una spend, alafu mbaya zaidi tena nafanya biashara za moto wakati anajua mimi ni mgonjwa wa kifafa, mgonjwa wa kifafa, lakini napambana. Watu wote TikTok mnaona, hata ikisimama ile kini like kwa bora maisha malaya uongo, kwa sababu mimi najituma. Mimi lini niliojiposti nenda harusini? Lini niliojiposti naenda zangu sijui msibani, au nikamwambia jamani niko na marafiki ndugu nini? Ni mimi na wanangu tu. Alafu anakuja watu wengine wanakupotezea maisha, mtu anakupeleka maisha huku na huku. Lakini mimi ndo nawaambia ndugu zangu, haki ya Mungu, ndugu zangu, mimi silaumu tena kwa sababu nayaona. Sijui kitoka picha mtu mtandaoni, siwezi kujua why alitoa, au mke wa mtu akasemekana. Mwanzo alikuwa akisema mke wa mtu anajitoa toa vipi, wake wengine, kumbe wake wengine inabidi ujitoe tu, hata kama mke wa mtu jitoe tu muhanga. Kuna watu wengine wanajitoa muhanga kwa sababu ya watoto wao. Mimi nilikuwa nikisema mke wa mtu, ukaja unakuja kumsikia kuna mtu alinihadisia tu akanambia mimi na mume jina tu kila kitu mimi. Unaona, huwezi mlaumu mtu. Uende kwa Tanzania hii ukashtaki watoto. Tanzania hii ingekuwa Ulaya sawa, Tanzania hii hawa watoto wanavyosumbua, unakaa unapiga kelele. Mimi mpaka siku hizi ndo mwana koo humu, unapiga nao kelele, unahangaika, afu mtu anakutumia message anakutishia amani from nowhere. Mimi nakwambia nikija nitakuja kukuua, nitakuua mimi, nitakuja kukufanya kitu kila siku unakaa nalala na mawazo, mimi nakuja kuuawa saa ngapi? Mimi nachoka saa nyingine nakaa na unauawa saa ngapi?
Hospitali.
Hivi mimi nikija nitauliwa. Una mawazo, msongamano, mtu anakuongezesha. Ukiangalia huku una watoto, huna msaidizi, ukiangalia huku maisha kurukurukurukuku. Hakuna haki Tanzania,
Mama amesikia la lile.
hakuna haki. Hey, you lazima nichoke. Alafu mimi ni mgonjwa, nikikuonesha mimi na factory ya madawa, lazima uchoke. Hey you, lazima unaamka asubuhi, usiku petrol, hulali, chumba ni chumba. Vipi mwanzo wanakupigisha usingizi usiku ulali, ukiwa wawili huyu atakusaidia baba au mama. Aya, wewe shughulika watoto wako wa kiume wapigishe kelele. Amna. Mwanzo watu hata waongeagi na baba zao, wako tu wamekaa, tumefanana na hili jengo. Yaani hatuna pa kwenda sisi, tunaenda wapi? Tutoke nje tukanunue vitu turudi ndani. Hivi nyinyi mshai kunikuta hata beach nimerukaruka sehemu kwa kipindi hichi, au niko sehemu nimekaa mimi? Ni ndani nje, ndani nje. Kama utumbo unapelekwa operation, mtu anashonwa na kutolewa kizazi na kurudishwa. Ushasha generator, sina hata mafuta generator mimi. Na hatuna umeme, sijui kwa nini umekata. Juni, angalia umeme.
Mama, usharudi wewe.
Usharudi wapi? Ukae huko ndani, wanataka ukiongea huko. Basi umeme usharudi, tafutie fagio, tafutie nini vitu vyangu ni leo nakwambia hameni chumba kimoja na kurupua hii nyumba nzima. Kwani akupe talaka yako kama anakusumbua hivyo? Nothing namna here. Sometimes sisi wanawake kulia kuku. Sometimes bora upungue. Mimi sasa hivi hapa nimeshaongea at least, hata kama siwajui, lakini at least uchungu wangu kidogo ushapungua. Lakini nakaa na kitu hivi tu. Mimi nitakuja kufa, mtakuja kusikia, nitakuja kufa mitandao, mtakuja kusikia mtu kafa kabisa. Yaani ndo mtajua kama depression zipo, vitu vinawaua watu kwenye moyo. Talaka sio suluhisho, please. Subiri muhimu. Nani subra? Hey, subra hii niliyokuwa hapa sasa hivi labda nife. Hamna subra siku hizi. Hamna. Hamna, wallahi hamna subra. Yaani unajikuta unafanya vitu vya thamani lakini bado huonekani. Yaani hata uchape kazi vipi, hata urudi na mabilioni vipi, huna thamani. Huna thamani. Subra.
Subra, mtu hapendi maendeleo yako, ukifanya biashara anapiga kelele. Subra gani? Subra mtu ambaye kwamba haoni maisha yako, unafanya mtu hakupi ile haki inavyotakiwa. Subra gani? Subra gani? Yaani katika mwanamke mimi ndo nina subra. Sizini, nakaa, si yani na si mzini, nakula yamini. Hata miaka 3 niharibike uso ni nini? Sizini. Mwanzo uchafu siwezi fanya kwa watoto wangu. Unakuja unarudi, unachukua simu yangu unakaa nayo. Hujawahi mgongo mlango wako kugongwa. Natoka na wewe bila shaka nikijiamini ni mtu wangu. Hata wasiwasi sina. Miaka nenda miaka rudi. Alafu unakuja unamtesa mtu. Kwa maisha kama haya huweza kumove on bora kuliko kusubiri mwisho. You get, wallahi tena haki ya Mungu, yani you get nothing. You will wait and waste all your time but you get nothing. Yani wewe kweli kama mimi mwanamke unamsaidia mtu, hawezi kuja mitandaoni. Sawa, watu wanapoa gift mitandaoni hatukatai, kuna watu wananipa hatukatai. Wewe responsibility iko wapi? Ama kweli nilichokula kinyamazi nilipoteza, sasa hivi naishi kwa amani. Wallahi tena utalea watoto wetu mwenyewe kina mama. Ah, Warda wewe acha tu. Si mchezo, una watoto hujui wallahi unaamka saa ingine, mimi saa ingine nalala nimekopa butistisha, saa ingine unakopa nivushe, unakuja kujikuta saa ingine unapewa hela na watu wa TikTok zinakatwa, unakuja unakopa tena. Mimi saa ingine nawaza nawalisha nini, wanakula nini, mpaka unapunguza sasa hivi matumizi ya kula, unakula kwa mara moja. Watoto wangu wanakula nini, watoto wameamka wanakula vipi? Afu huyo huyo sina mfanya kazi, niamke nisafishe, nibane siku nyingine bajeti ya Naima, bajeti ya Naima nifagilie. Unawaza unaenda sokoni mwenyewe, unarudi unajipeleka hospitali mwenyewe, unarudi unapeleka watoto hospitali mwenyewe, unaambiwa usiongee na watu, usiwe na rafiki wa TikTok pia, usiwe na jirani. Maisha gani hayo? Ha? Yaani mimi si mtu wa kuzungumza na mtu. Hivi ndio nauliza swali. Hivi mshai kuniona harusini? Au mshai kuona watu wanafanya party au ma TikTokers wameenda sehemu au marafiki wamekujikusanya ukanikutana na Rumaisa? Ushawahi sehemu ukaniona hata? Ah, subutu. Nakula yamini, sitoki kwa sababu upumbavu uko huko nakotoka sitoki. Na najiamini hasa. Wanawake naonea huruma sana sasa hivi. Sasa hivi siwezi mlaumu mwanamke mwenzangu hata siku moja, nayopitia na nastiri tena, unamficha, unamtetea, unamfanya mtu nurul ain. Wanawake anaona hapa nimepata. Rumaisa, tia udhu, swali rakaa mbili, chunga utapungu uchungu na flavor niache tu dangu. Fanya biashara, usimsikize mwanamume hivyo wengi. Unafanya, unapika, mtu anakutumia message juu kwa juu, hata huyo mteja unabidi urudishe pesa yake. Hata wewe unatakiwa umpe mke wako effort. Yes, what you are doing is good my wife. Keep on. Huna evidence ya umalaya, huna evidence ya uchafu. Keep.